Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala la mapenzi, swala la mahaba limekuwa likichukua nafasi kubwa sana kwa watu wengi, limekuwa likichukua mitihani mikubwa sana kwa watu wengi na kupelekea mpaka wengine kuchukua maamuzi magumu sana. Leo hii mimi nimekuja na njia moja ambayo itakuwa ni nzuri, naombeni mjifunze sana njia hii ya kumtaka yule unayemtaka kimapenzi, kimahaba makubwa sana, ya kumfanya yule unayehitaji kumfanyia mahaba katika moyo wake, tena mahaba makubwa yaliyopitiliza, lakini ya kumtuliza yule unayehitaji kumtuliza kimapenzi, kimahaba. Mbele yenu hapo mnachokiona, huo ni mshumaa, lakini mshumaa huo pia kwa nyuma, kama unaona nyuma ya mshumaa huo kuna udi. Mshumaa unaoona umefungwa na talasimu, na hiyo talasimu imeandikwa hayo majina ya wahusika, lakini vile vile pia hiyo talasimu imepakawa mafuta ya mvuto, imepakwa mafuta ya mvuto. Talasimu hiyo baada ya kuandaliwa na kujazwa yale majina yanayohitajika fulani la mahabati fulani, basi ikapakwa mafuta ya mvuto kwa makusudio, kisha talasimu hiyo ikafungwa kwenye huo mshumaa. Hii ni njia ambayo ni mujarabu sana ya kumvuta, ya kumuita yule unemuhitaji kimapenzi, kimahaba. Kama wewe una tatizo la kukimbiwa na yule unemuhitaji, yani yule aidha ni mke wako, mpenzi wako, mchumba wako, kama una matatizo hayo, basi suluhisho kubwa ni hili. Kama umekimbiwa, yule aliyokukimbia yuko mbali, huyo mpenzi, mke, mchumba amekukimbia na yuko mbali, hayupo katika huo mji, basi hakika atarudi hali ya kuwa kama mwenda wazimu. Hakika atarudi hali ya kuwa na mahaba makubwa. Lakini kama upo naye pia katika hiyo hiyo nyumba, lakini mapenzi mahaba yamepungua, huelewi uelewi, basi hii ndo suluhisho pia ya hilo tatizo. Hakika mtu huyo akifanyiwa njia hii atakuwa na utulivu, atakuwa na upendo, atakuwa na mahaba makubwa sana. Lakini vile vile pia kama upo naye aidha mtaa huo huo au mitaa haiko mbali, basi pia inatumika njia hii. Hakika mtu huyo atarudi kimapenzi, kimahaba makubwa sana, na atakupenda kupitiliza. Ukishaandaa mshumaa kama hivi unavyouona, ukafunga na talasimu, ukawasha udi, ukishawasha udi kama hivyo, basi ule mshumaa unakusudia wewe fulani uko ulipo, nahitaji moyo wako ukuwake, usile, usinywe, usilale wala usikae, hali ya kuwa unifikirie mimi kimapenzi, kimahaba. Na kuamuru wewe fulani, nafsi yako iwe na wasiwasi juu yangu kimapenzi, kimahaba. Basi baada ya makusudio hayo, kuna mahudama wa kuwatuma kwenda kufanya kazi hiyo. Hii ni njia ambayo ni mujarabu sana. Leo natoa hili darasa kwa utulivu. Naomba wewe unaofuatilia darasa hili ulifuatilie pia kwa utulivu, utanielewa ninachokikusudia na ninachokimaanisha hapa. Unawatuma mahudama, unawatuma mahadimu, unawatuma kwenda kumtia moyo wake yule unayemhitaji, kumtia moyo wake wasiwasi, kumtia moyo wake mahaba juu yako. Na mahadimu ambao unaowatuma utawatumia wakina Arshan, Arshan, Karishan, Karishan, Azrashan, Azrashan, Kaikamush, Kaikamush, Maitwatush, Maitwatush, Gharimush, Gharimushi, amtush, amtush. Ya swaibatul kamushi, ajibu ajibu ya wasiwasi ya wahannas, ajibu wasiwasi ya wahannasi, bijalbi fulani, bijalbi fulani, illa mahabbati, illa mahabbati fulani. Ndivyo unavyokuwa unatuma. Zitasomwa kul a'udhu birabbin nas mara 100. Kila ikifika 10 basi unakuwa unanuia kwa makusudio, kwa manuizo ya yule unayemhitaji kimapenzi, kimahaba. Hakika atarejea kwa mapenzi makubwa, hakika atarejea kwa mahaba makubwa. Yoyote unayohitaji njia hii, karibu sana ofisini kwetu. Lakini kwa wewe ambaye uko mbali, basi usihofu, usihofu, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi. Nikumbushe tu, huko huko ulipo ukatuma hayo majina, basi itafanyika kazi, tena itafanyika kazi kubwa sana, kwa sababu wa mahadimu, uwe Marekani, uwe China, uwe popote, uwe Dubai, uwe Oman, uwe nchi gani, Australia, uwe Canada, uwe nchi yoyote, basi mahadimu hao wanatumwa na wanakuja kufanya kazi. Hata kama uko Uingereza, basi mahadimu hao watakuja, watafika na watafanya kazi vile inavyotakiwa, na yule mtu wako unayemhitaji kimapenzi, kimahaba, wallahi hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia njia hizi, basi mtu yule atakuwa na mahaba na wewe, atakupenda tena kupitiliza, na atarudi katika himaya yako. Nimikumbushe tena kwenye upande wa namba za simu ni 0622124812 au 0716214812 ili kuendelea kupata darasa zetu mbalimbali zaidi ya hizi, kwa mambo mbalimbali, kujifunza mambo mbalimbali. Nambari ya simu ndo kama hiyo nimeitaja, lakini pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu pendwa kabisa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ili uweze kujipatia au uweze kupata darasa mbalimbali na mambo mbalimbali. Karibuni sana ofisini. Lakini kwa wewe ambaye upo mbali hauwezi kufika ofisini, basi pia ondoa shaka, huduma hizi zipo, zinapatikana wewe popote ulipo. Hizo namba zote zinapatikana WhatsApp, zinapatikana pia kwa simu ya kawaida. Assalamu alaikum warahmatullahi.